Wanamazingira na wadau wengine wanataka kuwe na juhudi za pamoja kutunza bonde la Mara. Bonde hilo lililotanda katika kaunti nne za Narok, Bomet, Kericho na Nakuru linatishiwa na ukati wa miti kiholela, utalii usiodhibitiwa na ongezeko la idadi ya watu katika eneo hilo. Wataalam walisema hayo kwenye maadhimisho ya sherehe za siku ya utunzi wa bonde la Mara katika kaunti ya Nakuru. Achola Simon na taarifa kamili.
Wanamazingira na wataalamu wengine katika sekta ya uhifadhi mazingira walikutana katika eneo la Olenguruone, kaunti ya Nakuru, kwa sherehe ya makala ya 11 ya siku ya uhifadhi wa bonde la Mara. Hafla hiyo ambayo huandaliwa kila mwaka huwaleta pamoja wataalam na jamii zinazoishi katika eneo la Mto Mara kutathmini juhudi za uhifadhi wa Mto Mara ambao hupitia katika bonde la Mara ambalo ni kivukio maarufu cha nyumbu kutoka hifadhi ya Masai Mara hadi nchini Tanzania.
The upper catchment of the Mara River Basin is an important water tower that supports economic activities and livelihoods of the citizens of the four hosting counties of Bomet, Narok, Nakuru and Kericho. The lower part of the basin is a source of water for both the people and the wide biological diversity that depends on it. Indeed, without the Mara River, the great wildebeest migration would not only lose its marvel, but certainly survival of the various animal species would be doubtful.
Viongozi hao walitoa wito wa juhudi za pamoja baina ya asasi za serikali na makundi yasiyo ya serikali kulinda bonde hilo ambalo limeenea katika kaunti za Narok, Bomet, Kericho na Nakuru.
The basin has experienced intense pressure on its resources emanating from human activities that need to be checked if sustainable management of the ecosystem will be achieved.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunabuni mbinu na mikakati ambayo itazuia uharibifu wa mazingira na ambayo itachangia kutuharibia tabia nchi. Ninatoa rai kwenu wote na kusisitiza kwamba tunawajibika kuongeza juhudi za pamoja kwa kushirikiana kwa pamoja kusimamia rasilimali zote za bonde la Mto Mara kwa manufaa yetu sisi, lakini pia kwa kizazi kijacho.
Areas like enhancing catchment protection and management for water towers, like here the Mau Water Tower and within the Serengeti, Masai Mara ecosystems, we need to continue putting pressure for enforcement. We are witnessing soil erosion increasing, land degradation, deforestation, and sustainable agriculture being accelerated, and we have been witnessing pollution levels within the river.
Maudhui ya sherehe ya mwaka huu ni kuelekea ekolojia endelevu ya Mto Mara. Achola Simon, Kurunzi Mashinani, kutoka kaunti ya Nakuru.